Kwenye maadhimisho ya wiki ya chanjo ambayo imefanyika duniani kote, na sisi kwa wilaya yetu ya Kwimba tumeamua wiki hii ya chanjo tuifanyie kwenye kata hii ya Kikubiji, na nia ni kuhakikisha kwamba wananchi wa kata hii ya Kikubiji, niwashukuru sana wananchi wote mliojitokeza kwa wingi, lakini bila kusahau wanafunzi wetu kuja kuungana nasi kwenye maadhimisho haya ya wiki ya chanjo. Ndugu zangu, chanjo hizi zitakuwepo chanjo za aina kama 7 ambazo leo zitaenda kutolewa mahali hapa, na zote zina umuhimu, na hasa hasa kundi kubwa ambalo linalengwa kwenye chanjo hii ni watoto wote wenye umri chini ya miaka 5, ambapo kutakuwa na chanjo za kujikinga na surua, kutakuwa na chanjo za kuwakinga watoto na ugonjwa wa kupooza, kutakuwa na chanjo ya kuwakinga watoto na kuharisha, lakini kuna chanjo ambazo zingine zinawakinga watoto na ugonjwa wa surua.
Sababu hii kazi hawa ndugu zetu wanafanya kazi kwa neema ya Mungu.
Chanjo hizi zimegawanyika katika makundi tofauti tofauti, na mkurugenzi hapa amesema kwenye neno lake la utangulizi kwamba watoto watakaoenda kuchanjwa hapa, wapo ambao wameshapata chanjo ya kwanza, wapo ambao wanaenda kuanza kabisa, lakini lengo la chanjo hizi ni kuwakinga watoto na magonjwa ambayo yanaweza yakazuilika, ili kuhakikisha kwamba tunawalinda watoto wadogo, na hasa hasa ukizingatia kwamba miili yao haijawa na uwezo wa kuhimili au wa kujikinga na magonjwa haya hatarishi pindi yanapotokea. Leo tarehe 24 na tutachanja kwa wiki nzima mpaka tarehe 30. Watoto wote wanaotakiwa kupata chanjo tuwakinge. Ndugu zangu, magonjwa haya huwa ni hatari pindi yanapotokea kwa mtoto ambaye anakuwa hajachanjwa, husababisha vifo, lakini husababisha gharama ambazo tungeweza kuziepuka. Lakini ipo chanjo nyingine ambayo itachanjwa sio kwa watoto wenye umri chini ya miaka 14, lakini hizi ni mahususi kwa dada zetu, hasa watoto wa kike wenye umri, hasa mabinti wenye umri wa miaka 14 wataenda kuchanja chanjo ya kuwakinga na ugonjwa hatari ambao umekuwa ukisumbua na kuumiza mama zetu na dada zetu, ugonjwa wa kansa ya kizazi.
Mwaka zoezi la chanjo limeendelea kwenye nchi yetu na hata kwenye wilaya zetu. Kwa hiyo nampongeza sana mama kwa maono haya ya kuiona kwamba inafaa Tanzania watoto wetu wawe wanapata kinga za kuwasaidia ili waweze kukua na kutimiza ndoto zao.
Chama cha Mapinduzi, jicho la maendeleo kila mara ni Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti umetukumbusha swala la shule ya msingi Ihonanga linachukuliwa na viongozi, mkurugenzi yupo na mheshimiwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti uliyasema yatafanywa kazi, na sisi kama chama tunafuatilia kazi yetu ni kufuatilia na kuikumbusha serikali kama leo ulivyoweza kutukumbusha.
Lakini kuna mambo mengi sana ambayo wilaya tunaiomba tufanyie kazi, hasa hasa ukitembelea vijijini jirani ni hatari. Tena mkuu wa wilaya leo, isingekuwa hii mvua tungekupeleka Mwang'amba ukaiona. Yaani unaweza ukatamani kuifunga hiyo shule. Naomba mpige makofi hiyo.